Vodacom, kazi ni kwako.
Hebu tuambie, tumepata taarifa za mchumba wako Siwema, ishu yeye kufungwa miaka 2. Hizi taarifa umeshazipokea na zikoje?
Taarifa nimezipokea, ni kweli nakumbuka nilivyoamka tu nimekuta missed call za ndugu zake kadhaa ambao nawafahamu, nafahamu bahati nzuri asilimia kubwa ya familia yake naifahamu. Nikahisi kuna kitu tu kwa sababu sio watu ambao wananipigia mara kwa mara. Ikabidi nipige mmoja kati ya hao kuuliza kuna nini. Nikampigia, nafikiri ndio akanipa situation ilivyokuwa. Akaniambia kwamba Siwema amehukumiwa miaka 2 jela. Kosa, unajua mimi nilishasahau kwamba kuna kitu chochote ambacho kili happen nyuma, kwa sababu ni muda kidogo. Na pia hatuna mawasiliano, hatuna ukaribu wowote. Akaniambia ni kesi ile aliyokuwa nayo, leo imetolewa hukumu, amehukumiwa miaka 2. So taarifa nilipokea hivyo, sikuamini. Ikabidi nimpigie tena ndugu yake wa pili, naye akanithibitishia hivyo. So pia naye nilikuta missed call yake, akaniambia ni kweli, ni kweli leo amehukumiwa. Nikiwa unajua ni mzazi mwenzangu, tulikuwa tuna tofauti, hatuna ukaribu mimi na yeye, hatukuwa na maelewano mazuri kiukweli kabisa, hatuna maelewano mazuri na watu wanajua. Lakini sidhani kama sisi ni maadui kiasi hiki. Nimeingia imani, nimejikuta nimekuwa mnyonge, sikuwa kwenye hali ya kawaida tena kibinadamu, kwa sababu ni mtu ambaye hatukukutana ghafla hivi. Mimi na yeye tumedumu muda mrefu. Tushafanya mengi, tumekoseana, tukasameheana, tukaelewana, ikafika time tukashindwana kama hivyo, lakini still sisi ni binadamu, alafu tunajuana. Imeniuma kabisa.
Labda alishakukaa na wewe mkazungumza, labda ukajua labda na tatizo hili na hili na hili issue mpaka ikafika mahakamani.
Kusema kweli kabisa sitaki kuongea kwa ubaya. Ni mtu ambaye mimi naye hatuna mawasiliano tangu nilivyomchukuaga mtoto wangu mpaka leo hii ninavyoongea hatunaga mawasiliano mimi na yeye kabisa. Hata ndugu zake pia, lakini inafika time unajua matatizo au vifo au ugonjwa au sherehe ndio zinazokutanisha watu tena, waliogombana wakafanya nini kufanya nini hivyo. Kibinadamu naweza kusema mimi hatukuwa na maelewano mazuri. Wala hatukuwahi kuwa na mawasiliano ya design yoyote yule. Leo ndio nimezipata hizo taarifa. So hakuwahi kuniambia, ijapokuwa nilikuwa najua kuna tatizo la design fulani. Yeah.
Anyway, mawasiliano yamekata ndani ya miezi mingapi labda?
Ni mwaka na zaidi sasa, kwa sababu nilimchukua mtoto alikuwa na miezi 2 na nusu, na this time ana mwaka mmoja karibu na miezi 6, mwaka mmoja na nusu ya, kwa sababu mwezi wa 10 anatimiza mwaka wa pili. Ni mwaka na sasa hatuna mawasiliano.
Okay.
Yeah.
So tunafahamu kwamba yule ni mzazi mwenzako kiubinadamu, labda ni issue, ni hatua gani ambazo unazozichukua sasa hivi, unazifuatilia sasa hivi?
Na siwezi kukaa kimya. Mimi sio mnyama kiasi hicho. Nashukuru Mwenyezi Mungu, najuana na watu. Tunaelewana na watu tofauti tofauti. Nitatumia angalau huko kufahamiana na watu na kidogo nilichojaliwa kuweza kufight ili kuangalia kama kuna uwezekano hata ya kupata rufaa na tukafight hivi vitu vikaisha. Namuonea huruma. Siwezi kukaa kimya. Tu kitu ambacho naweza kuongea kwamba siwezi kukaa kimya. Nitapambana kadri ya uwezo wangu. Mwenyezi Mungu tu anisaidie. Najua mimi naye hatuwezi kurudiana kwa sababu nina mahusiano yangu ambayo nina amani na familia yangu na watoto wangu. Na yeye ana mahusiano yake huko. Mimi nita play part yangu ikiwa kama mzazi mwenzangu, ikiwa kama binadamu mwenzangu ambaye labda namfahamu, tunafahamiana. Tushaikuwa na tofauti, lakini tofauti huwa haziwezi kudumu milele. Hatuna uadui wa design hiyo. Hakuna mtu alimuua mwenzake au alimkata kiungo chake kiasi kwamba tukachukiana kiasi hicho. Mimi nita play part yangu panapo majaliwa kuanzia kesho. Bahati nzuri hata mimi nina mawakili wangu wawili ambao wananisaidiaga kwenye shughuli zangu za hapa na pale. Nimejaribu kuongea nao baada ya kupata taarifa. Nafikiri kuanzia kesho tutaangalia utaratibu ukoje, tukapambana ili tuweze kupata rufaa, alafu Tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaresolve ili nadhani arudi uraiani na ajue wapi alikosea, wapi asawazishe, akiwa kama mama ambaye labda ana mtoto, akumbuke majukumu yake, ajue ni nini anatakiwa kufanya kwa wakati kama huu. Nadhani ni mapito ambayo kila binadamu sometimes anapitia, kila mtu ana magumu yake. Nadhani hili ni la kwake pia, ila I hope Mwenyezi Mungu yupo, yataisha kwake na atakuwa sawa.
Sawa. La mwisho kumalizia, hebu tuambie, kuna watu ambao sasa hivi wanajua kabisa kwamba amehukumiwa miaka 2, lakini hawajui kosa. Kosa labda ni nini?
Kiukweli kabisa sidhani kama naweza nikaongea straight, kwa sababu huwezi kujua nani ambaye amefurahia hili na nani amelichukia. Najua kesi yake, mimi najua kwa sababu kama nilivyoongea kwamba nimeongea na ndugu zake, wameniambia kesi kabisa ni nini. Lakini kitu ambacho naweza kuongea kwamba kwa saizi siwezi nikasema kosa ni nini. Ni kweli ni kesi, yani kwa kitu ambacho kimeendelea ile ni kesi. Na ikatoka hukumu kama hiyo. Mtu anayemshtaki nimeambiwa pia ni nani. Lakini mwisho wa siku tuombe heri kwa ambao wanamwombea heri, kwamba akiwa kama mwanamke labda anakosea, ni majaribu, ni mapito, na inafika time inabidi uwe strong ili kuyamaliza, ili arudi uraiani tena, basi tuendelee kumwombea kwenye pambano hili, basi arudi uraiani na maisha mengine yaendelee. Kesi ni kweli yamehukumiwa, ya magumu yapo mpaka kulisolve. Kunatakiwa kutumia nguvu ya kutosha, na watu endapo watakuwa ni wastaarabu na wenye imani, basi nafikiri litakuwa lina urahisi kwa kiasi fulani.
Okay. Anyway, tunafahamu kabisa yule ni kama mzazi mwenzako. Yani katika maisha ambayo umesha kuyapitia, labda ushakukuta labda ukafungwa au ukasomewa kesi yoyote, labda ukafikishwa mahakamani ukiwa kama msanii,
Nilikuwa bado sijakuwa msanii wa hivi, ishai kunikuta zaidi ya mara moja ya kabisa, lakini nilikuwa bado sijulikani hivi, nilikuwa nafanya muziki bado na haso, watu walikuwa hawanifahamu kiasi hicho. Ishai kunikuta ile.
ilikuwa ni issue gani?
Siwezi kuongea issue gani. Haso zetu za maisha yetu ya kila siku, ugomvi, kufanya vitu ambavyo labda pia sometimes serikali haipendi au jamii haipendezewi na hivyo vitu. Ni katika kuhaso huko na kule, unajikuta umeingia kwenye matatizo. Sometimes vingine nishai kuingia kwenye kesi ambayo ilikuwa hainihusu, lakini kwa sababu watu ambao walihusika walikuwa ni washikaji zangu na watu wanafahamu, nilikuta nimeingia huko na kweli nikajikuta mimi ni mtuhumiwa ambaye nilipatikana na hatia ikibidi. Yeah.
Okay. Kwa haraka haraka labda tuseme jela umeingia mara ngapi jela?
Mara mbili. Vituo vya polisi, kuingia vituo vya polisi haihesabiki. Serious kabisa. Iko hivyo kwa vituo vya polisi, nimeenda mara nyingi sana. Sana sana, hii kulala sijui siku tatu nne ngapi. Nimeenda mara nyingi kwa watu wa kituo Oyster Bay. Wana kumbukumbu na mimi labda kabla hata sijakuwa Nay wa Mitego wa hivi, Magomeni sijui Urafiki Manzese huko kote mpakani sijui wapi kote kwa wengi wananifahamu. Wapo maaskari ambao wananijua kabla sijakuwa star, na leo wanashangaa, wanaenjoy kuona nimekuwa ni mtu fulani ambaye nina heshima zangu na familia na life inaendelea. Jela naijua, ndio maana mi mtu akinipeleka polisi au nikisikia fulani kampeleka fulani polisi kwa kosa ambalo sidhani lilikuwa kama linastahili kwenda polisi, huyo sio mshikaji mzuri. Hakuna sehemu mbaya kama polisi, na ndio maana nilivyosikia mzazi mwenzangu amehukumiwa, nimeingia unyonge ambao sijawahi kuingia unyonge kama vile ambavyo labda tulikoseana mimi na yeye au ambavyo alinikosea. Nilitulia, aliisha, lakini hili limenifanya nimeumia zaidi. Unajua, kwa mwanamke miaka 2 ni mingi sana sana sana, alafu amehukumiwa miaka 2 ambayo kuna ile miaka 2 ya kuhesabu mchana na usiku. Miaka yake miwili ni miaka 2 kavu, ina maana atumikia miaka yote miwili kabisa mpaka iishe. Tuombe Mwenyezi Mungu yaishe haya.
Okay.
Yeah.
Labda una chochote labda kumalizia?
Sina chochote cha kumalizia.
Yani sina kingine cha ziada zaidi ya kusema kwa hili tuombe heri. Mimi sina tatizo na mzazi mwenzangu, kwa matatizo ambayo yamemkuta tumuombee. Mimi napambana, ndugu zake pia wengine wanapambana, na watu ambao wanampenda wengine wanapambana ili haya yaishe. Tuombe Mwenyezi Mungu basi yaishe na arudi uraiani. Nadhani ili ni moja kati ya mapito ambayo amepitia magumu na makubwa na mazito, atakuwa anacho cha kuhadisia for real kabisa. Kama alikuwa anakosea anafanya nini? Nafikiri watu tunatakiwa kumsamehe. Mimi mwenyewe nimesema nilifundishwa kusamehe. Mimi sijawahi kufundishwa kumwogopa mtu. Nishawahi kufundishwa kumheshimu mtu, kumsamehe mtu endapo unagundua kwamba alikukosea na ni binadamu, kwa binadamu kukosea ni kawaida. Wakati kama huo tunatakiwa kuwa na roho ya design hiyo. Mimi nina roho hiyo. Mimi sina tatizo na mzazi mwenzangu kama ambavyo watu labda ambavyo wanachukulia au wanafikiria. No, nina imani hata mtoto wangu uko mbeleni akija kusikia hili ataenjoy zaidi, atajifunza kitu kwamba hata tukigombana tukifanya nini, inapofika panapotokea matatizo tunatakiwa kuungana kuwa kitu kimoja na kusolve hilo na maisha mengine yaendelee. Tunatakiwa kujifunza hili pia. Yeah.
Bwana, asante sana kwa time yako.
Shukrani sana. One love, Edwin.